فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, je, inasihi ndoa ya waliozini pamoja na nini toba yake? Na ikiwa haikusihi ndoa hiyo, je, watoto wanarithi? Aljawab: الزنا محرم شرعا بنص القرآن والسنة وإجماع العلماء. Jawabu, kwanza kabisa zinaa imeharamishwa, ni haramu kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna na makubaliano ya wanachuoni wote. Qala subhanahu wa ta'ala, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Amesema Allah mtukufu, na wala msikaribie zinaa, hakika zinaa imekuwa ni uchafu na ni njia mbaya. Na zimethibiti hadithi mbalimbali kuonesha ubaya wa zinaa. Wa Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama rajama az-zunata wazaniyat, Mtume sallallahu alayhi wasallama aliwapiga mawe wale wazinifu waliokuwa wameoa na wazinifu wa kike pia waliokuwa wameolewa, aliwapiga mawe. Na kutokana na hilo imekuwa uzinaa ni haramu. Ama kuhusu kusihi ndoa baada ya zinaa, swala hili lina ikhtilafu kwa kauli mbili za maulama, na kila upande una dalili zake. Kubwa ni kwamba mtu asiingie katika uzinifu na wala asifanye ndoa yenye kuwa na shaka ndani yake, da ma yuribuka ila ma la yuribuka. Kwa hivyo, kwa kauli baadhi ya maulama ndoa haisihi, na baadhi ya ndoa inasihi. Kwa jumla, waliozaliwa katika uzinifu wale hawana haki ya kurithi kabisa, kwa kuwa ni watoto wa zinaa. Wallahu ta'ala alam.